Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Januari 25 mwaka huu wa 2025. Nini tunakuandalia leo katika matangazo yetu ya mchana, ndugu mtazamaji? Yale tunayokuandalia ni kuhusu hali ya mashariki mwa nchi, haswa sehemu ambako kunaendeshwa vita baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaoshirikiana na vijana wazalendo upande mmoja, na upande mwingine RDF jeshi la Rwanda na M23 kama vile AFC. Habari tulizo nazo ni kwamba wengi wanajiuliza kuhusiana na hali inayoendelea baada ya kutangazwa habari za kifo chake Meja Jenerali Peter Chirimwami Nkuba ambaye ndiye alikuwa gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, yaani gavana askari wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Kile ambacho lazima tuambie wasikilizaji pia watazamaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News ni kwamba mapambano makali yangali bado yanaendelea katika maeneo ambako kulikuwa kukiendeshwa vita, na hii ni tangu siku kadhaa mfululizo. Licha ya kwamba gavana askari wa mkoa wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami aliweza kufariki au kuuawa, vita vingali bado vinaendelea, na habari tulizo nazo ni kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vijana wazalendo wanashambulia maeneo mengi, sehemu kama vile Mubambiro na Macha, sehemu ambazo zinaikaliwa na wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda na M23, na ndipo wanaendelea kushambulia ili kujaribu kuweza kurejesha maeneo yote hayo ambayo yaliweza kumilikiwa na adui waweze kurejesha mikononi mwao. Na habari tulizo nazo ni kwamba kama ilivyokuwa siku ya Alhamisi, kuna vikosi washirika wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikifahamika kama vile vikosi vya kimataifa, bila ya kusahau tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa kama vile vya SADC, wote wanaingilia kati kwa ajili ya kuchanga nguvu pamoja kujaribu kuwaondoa RDF jeshi la Rwanda na M23 katika maeneo wanayoikalia. Maeneo hayo si mengine bali ni mji wa Sake na maeneo kama vile Mubambiro na Macha. Hayo ni yale yanayoshuhudiwa maeneo ya wilaya ya Masisi, lakini sehemu zingine kama vile wilaya ya Nyiragongo ni sehemu za Kanyamahoro kuelekea ya Kibumba, huku ni RDF jeshi la Rwanda na M23 ndiyo wanaoshambulia ngome za jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo kutaka kupenya na kutoboa ili waweze kuelekea mji wa Goma, na hiyo inapelekea mapambano makali kuendelea hadi siku ya leo hii ambayo kama nilivyozungumza na kutangulia kusema ni siku kadhaa mfululizo, lakini tukichukulia hizi za hivi karibuni ni siku tatu sasa bila ya kupumzika. Basi tuyaachie majira muda, lakini kile ambacho tafahamu ndugu mtazamaji ni kwamba baada ya kifo chake Meja Jenerali Peter Chirimwami ambaye ndiye alikuwa gavana askari wa mkoa wa Kivu Kaskazini, askari jeshi kama vile wazalendo hawakupachika mikono, wanafanya kile wawezalo ili kujaribu kwa njia zozote zile yamkini kurejesha maeneo ambayo yanaikaliwa kimabavu na jeshi la Rwanda RDF kama vile M23. Lazima nikumbushe wasikilizaji pia watazamaji kwamba baada au wakati unapotusikiliza, tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujiabone, kwa sababu ripoti tulionayo yaonyesha wazi kwamba wanaotufata ni wengi zaidi, lakini wanao subscribe yaani kujiabone ni wachache. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wengi ni wale ambayo bado hawajajabone au kusubscribe. Basi tafadhali na kuomba usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kucomment na usikose kushare kwa wengine. Haswa usikose tafadhali kujiabone, Kwa sababu huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na Kuna Nini News itakuja kesho kwa kishindo ili kukujuza zaidi. Basi nakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi sasa, nikiwa na imani kwamba hutaondoka wewe ambaye bado huja subscribe bila ya kusubscribe, yaani kujiabone. Asante basi kwa kuungana nasi na kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Nasema asante tena kwa muda wako.